Yaani na mwenyewe nishapata 200 mlalini.
Maana ndio hivyo, na kama unavyoona mambo yanazidi kuendelea hapa Tandale. Watu wamechaluka kweli kweli. Wapo watu mbalimbali hapa nizungumze nao ambao wanaenda kuchukua vyao tunasema. Bana mama, habari yako?
Eh?
Habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Unaweza ukazungumza kwanza hii siku ya leo ambayo Diamond anarudi nyumbani kwao kwa majirani, kutana majirani zake, kutoa mkono wa Idi.
Tunashukuru anarudi nyumbani.
Una kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia kwa muziki Diamond?
Mimi muziki yake naikubali sana.
Unaukubali sana. Na leo labda na wewe ni mmoja wapo ambao unakuja kupokea mkono wa Idi.
Ndio nimekuja kupokea bado si nimechelewa, nimetoka hospitali. Ndo nakuja hivi.
Haya, pole sana. Bado nipo na watu mbalimbali na kama unavyoona ni kwamba watu wako hapa maeneo ya Tandale nyumbani ambapo Diamond Platnumz alizaliwa hapa, alitokea hapa. Tunapiga stori na watu mbalimbali hapa. Ustaz, asalamu alaykum.
Waalaikum.
Kwema.
Kwema.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mpo hapa mtaani, unaweza ukazungumziaje siku hii ya leo ambayo Diamond anarudi tena nyumbani kwao?
Siku nzuri sana kwa sababu ukajitahidi kutoa sadaka kwa watu wasiojiweza. Sisi nasema alhamdulillah rabbil alamin.
Wewe ni jirani yake hapa.
Bwana.
Una kitu gani ambacho unaweza kumzungumzia?
Namshukuru sana kwa sababu kidogo yani leo hii inaweza ikawa vizuri mufti yani kwa sababu tumepata chochote kitu.
Wewe mbona hujaonekana pale?
Mimi tayari mama kashaenda, ndo nimetulia.
Tayari. Kwa mama kaleta tayari.
Tayari kashaleta kitu cha nyama na mchele, ndo nimetulia.
Kitu cha nyama na mchele. Idi safi kabisa leo.
Idi safi, nasikilizia mimi tu kula hapa.
Basi mfuatiliaji, mtazamaji na msikilizaji, kama unavyoona ni kwamba bado tuko hapa nyumbani kwa kina Diamond Platnumz Tandale, na watu ndio hawa wanapokea mashabiki ya watu mbalimbali maeneo hapa. Ninaye Ustazi. Ustazi, asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema bibi.
Bwana, siku hii ya leo unaweza ukaizungumziaje? Diamond anarudi nyumbani kwao ambapo yeye amezaliwa na kulelewa, lakini pia amesomea hapa, anarudi kutoa mkono wa Idi.
Da, mimi kiukweli baada ya Diamond dada sifahamiani naye sana. Mimi bwana mgeni hapa mtaani hapa. Nimekuja kwa mzee wangu tu kumsalimia.
Umekuja kumsalimia. Lakini wewe ni shehe, unaweza ukaizungumziaje kiimani kidogo hii?
Kiimani ya dini ninavyosema naona kama si sahihi.
Sio sahihi.
Sio sahihi. Kwa sababu si sahihi, imani ya dini nasema unapotaka kumpa mtu kitu sio mpaka utangaze. Kama angekuwa na uwezo angeenda kutoka kwenye misikiti tu ya hapa hapa karibuni, watu wangepata. Lakini sio anachokifanya hivi, si sahihi.
Kwa hiyo hii kwenye imani inakuwa sio sahihi kwa sababu anakuwa ameitangaza, ama sio kama kuitangaza, labda watu inaweza ikawa labda hajaitangaza, ila watu wamemfuata kutokana na ustaa wake na jina lake. Hii
Unapotoa msaada, mimi ninapokupa kitu msaada, haitakiwi mpaka media itangaze wewe umetoa msaada. Hiyo ni kama niseme ni kama kikawaida kibinadamu nasema kama udhalilishaji, nakupa wewe na kusaidia, wakati huku mimi jamii nyingine inatakiwa ijue wewe nimekusaidia. Kwa wewe mwenyewe una imani yako, unaonaje hilo jambo?
Mfuatiliaji na mtazamaji, huyu ni shehe kabisa, amepiga kanzu yake safi, ametoka kuongea hiyo, lakini pia ni mzee wangu mwingine hapa, yeye kwa upande wake atazungumza vipi? Mzee, salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salamu.
Shikamoo.
Marhaba, hali.
Safi. Mzee, wewe ni mwenyeji wa hapa na inavyoonekana kabisa Diamond unamtambua toka akiwa mdogo na mpaka sasa hivi anakuja kurudi tena, akija anakuwasalimia ndugu zake hapa. Mzee wangu, unaweza ukaizungumziaje hichi ambacho amekifanya Diamond Platnumz leo?
Yule amezaliwa hapa na tumemlea. Sisi ndio tuliomlea. Lakini mpaka sasa ukimuuliza Mzee Mbanda nani hapa, hajui.
Hamjui.
Hajui kabisa.
Amemsahau ama anakausha?
Mimi naona kukausha. Maana kumsahau mtu mpaka unakuwa na makamo unakausha, sio kumsahau. Lakini kitendo unachokitenda hiki mimi siriziki nacho kwa kweli. Kina hatari katika mazingira ya kimaisha, kina hatari kwa watoto kwa kweli. Wengine wamepata, lakini kupata kwao mpaka wameibiwa hapo, simu zimekwenda hapo kabisa kabisa. Lakini ilikuwa yeye ni kutaarifu hata ule usalama, Mungu angemsaidia tu ili wawepo, ingekuwa raha sana.
Kwani kipindi inatangazwa hapa kwa majirani, labda wazee kama nyinyi, mlikuwa mna taarifa yoyote?
Unajua mpaka sasa mimi nilikuwa sina habari kama kuna matangazo haya. Ndio maana niko hapa Na tizama jinsi yale mambo yanavyokwenda. Kwa kweli sina habari, nimeshtukia tu.
Kipindi cha enzi hizo anaishi hapa, labda Diamond alikuwa labda ni kijana wa asili gani ya sasa mtaani?
Alikuwa kijana hana matatizo na mtu. Kwa kweli alikuwa ni mtu mzuri tu, wala hana kama hawa tunaosema panya rodi, hapana. Ni kijana mzuri tu. Kwa kweli tumemlea vizuri.
Lakini kwa sasa hivi amebadilika, amesahau wazee wake.
Alhamdulillah, Mungu amsaidie bwana. Mungu azidi kumwendeleza. Lakini wazee wake kidogo amewasahau.
Amewasahau wazee. Sasa kitu gani ambacho mzee Mbanda anamwambia sasa Diamond Platnumz Nasibu, ambaye kipindi hicho utoto wake alikuwa anakuja anacheza hapa, alikuwa anakuja anapiga story hapa kwa mzee Mbanda?
Hapana shaka.
Hapana tata.
Hapana shaka.
Aje hapa atembee hata siku moja bwana kwa mzee Mbanda amtembelee.
Wapi? Haiwezekani. Hiyo kasahau.
Kasahau.
Hiyo kasahau kabisa.
Hajui kama zamani kulikuwa na mzee alikuwa anakuja anacheza cheza hapa. Lakini alikuwa anakuja kuchezaga hapa.
Lakini hilo swala linawezekana hata wazazi wake wamefikia hatua hiyo.
Labda wazee labda ndo hawajataka mtoto wao wafanye hivyo.
Kuambia bwana kuna wazee wa zamani waliokulea mpaka umezaliwa unao wewe nao wamekulea. Wako wale pale, wale pale, wale pale, wale pale. Lakini nafikiri hili swala linatokea mpaka kwenye kizazi cha wazazi wako.
Bwana ni mzee Mbanda huyo hapa Tandale. Ni jirani kabisa wa Diamond Platnumz.
Tokea 74 nipo hapa.
Tokea 74.
Hapana shaka.
Kwa hiyo ni mtu ambaye unamfahamu vizuri.
Sana sana. Nimenunua banda 1500. Banda la vyumba viwili hapa. Poli kabisa kabisa. Nilikuwa hapa, tulikuwa na pale kwenye nyumba yao pale. Alipobadili pale. Palikuwa nyumba ya mama yake mkubwa.
Mama yake mkubwa.
Hapana, maana mama yake bibi yake.
Mama yake bibi yake.
Kabisa.
Ambayo sasa ile sasa hivi ndio ameijenga sasa Nasibu.
Sasa hivi kaijenga hiyo.
Ambayo sasa hivi ndio anakaa nani sasa pale?
Sasa sielewi hivyo kutokana na ushirikiano hamna. Sielewi.
Unaona tu watu wanaingia wanakutoka. Ila hujui ni nani kaingia na nani katoka.
Wala babu. Sasa hapana shaka.
Bwana, ni majirani hao. Kama unavyojua ni kwamba leo hapa pana shughuli nzito sana. Watu ni wengi, watu wanasukumana kama hivyo. Mzee wangu ametoka kuongea kwamba hii ilikuwa haistahili sehemu kama hii kuwa na watu wengi kama hivi. Watu wengine wana watoto wadogo wanataka kupata kitu chochote, lakini wanaonekana wengine kama wameibiwa simu zao. Watu ni wengi sana kama ambavyo mfuatiliaji, mtazamaji, msikilizaji unaona hapa maeneo ya Tandale nyumbani kwa kina Diamond Platnumz.
Umejua?
Mzee wangu asante sana.
Asante.
Asante.
Asante. Asante sana.
Sasa mzee, tuongee kidogo na sisi.
Naam.
Tunataka tuongee kidogo.